It's another day. Leo tena tuna exclusive interview na the baddest one, bonge moja la actor kutoka Tanzania. Utakuja kumjua hapa ni nani, anafanya nini zaidi. Basi kikubwa tu usiache kusubscribe channel yetu. Mambo fresh sana, naona mambo yanaendelea.
Poa, inakuwaje? Hizo hapo sana hivi hivi yani.
Kwanza kabisa hongera sana kwa kazi yenu ambayo mmefanya, hasa kazi zenu za tamthilia na maigizo, kwa sababu tunaona mnafanya vizuri sana.
Sawa sawa, asante.
Okay.
Najitahidi, najikakamua baba wa watu.
Yeah. Okay.
Tunazeekea humo.
Eh.
Ndio.
Hivi una enjoy kufanya kazi yako hii? Yaani ni kazi ambayo unaipenda?
Yaani hii ni kazi Mungu alitaka mimi niwe mwigizaji.
Mhm.
Kwa hiyo sikutaka kupingana na Mungu na naifurahia kufanya na napenda kuigiza sana kuliko chochote, hata kuliko kula.
Mhm. Okay. Kwa hiyo hii ni kazi ya ndoto zako.
Yaani kabisa kabisa. Yaani Mungu ameniweka huku na nimekubali kwa huku.
Okay.
Ndio.
Okay, so tamthilia kubwa ambazo umeshawahi kuzifanya sasa hivi ambazo Watanzania unaamini wamekufuatilia huko ni zipi?
Ni nyingi. Mimi nimefanya tasnia katika tasnia hii ya Bongo Movies nimetoka nayo mbali sana.
Mm. Mm.
Nimeanza nikiwa mdogo mpaka naelekea kuzeeka nayo.
Okay.
Aha. Kwa hiyo nimefanya nyingi nyuma, lakini kwa kizazi cha sasa nizungumzie tu mbili ambayo ni Maneno ya Kuambiwa na Tunu.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nakaribia kuanza zingine mpya mpya hivi zinakuja kuja.
Mm. Hatari sana hizo.
Kali kali.
Tunakubali kazi yako. Katika kila kitu ambacho kina faida tunaamini hakikosi hasara.
Yep.
Tuachane na hasara, nataka kujua challenge, yani changamoto ambazo umekutana nazo katika kazi ambazo umeanza kuzifanya tangu unaanza mpaka hapa ulipo.
Bado hailipi kama vile ambavyo tunategemea, labda tuone kama vile mtamuzi mtu, lakini sawa, kama vile kwenye Yanga sasa hivi wanavyolipa vizuri.
Mm. Nani? Ehe. Okay.
Kwa sababu na wawekezaji wazuri. Kwa hiyo kwenye tasnia bado hakuna wawekezaji wazuri ambao watakupatia mpunga wako mzuri, yaani mpunga mnene.
Okay. Mm.
Lakini kwenye soka imekuwa hela nzuri, sisi bado hakuna hela nzuri.
Mm.
Labda vizazi vyetu vitakapokuja na hisi labda watapata hela nzuri kutokana na uigizaji wao.
Okay. Una plani gani ama unafikiria nini kwa ajili ya kujiongezea kipato kupitia hiyo hiyo tasnia?
Hizo ni siri sasa. Hizo ni siri ambazo siwezi kuzisema, eh.
Secret issue. Okay.
Lakini tunaendelea vizuri na najipanga vizuri na sikubali kuachwa.
Mm. Ndio.
Bado niko vile vile. Mimi ni fundi wa kuigiza sana.
Yeah, tunaamini.
Yaani katika mpira ni unamzungumzia Zizu.
Mm. Zizu. Hatari sana. Tukiachana na masuala ya sanaa na vitu vinavyohusiana na tamthilia, filamu kwa ujumla, tuje katika maisha yako halisi.
Yes.
Wewe ni baba wa watoto wangapi?
Mimi ni baba wa watu watatu wa kiume, ambapo mnao wa kwanza anaitwa Adamu, mnao wa pili anaitwa Tariki, mnao wa tatu anaitwa Oli.
Mhm. Wote madume.
Wote wanaume.
Hongera sana.
Asante.
Na uko kwenye ndoa ama mahusiano ya aina gani?
Nimewahi kuoa lakini baadaye nilitaliki, tuliachana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi tumebaki marafiki.